Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, it's Given Mashishanga speaking. Karibu sana sana kwenye meza Mastori ya Town. Ebana, kwa issue ambayo kwa sasa imetake headline sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na suala zima la mwanadada Muna kuamua kufunguka kuhusiana na ugonjwa wa mtoto wake hata kupelekea kifo chake, lakini zaidi aliendelea ndani zaidi na kuelezea kuhusu baba mzazi wa marehemu Patrick ni nani. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa na ilifanyika press conference, akawa ameita waandishi wa habari na kila kitu kilikuwa fresh kwa kweli, na watu walichokuwa wanataka kukisikia kutoka kwa Muna walikisikia. Basi baada ya press conference hiyo, Shilole kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti ujumbe uliokuwa ukisomeka hivi: tukiongelea kiki wote tulikuwa tunajua unaipata kwa ajili ya handsome boy Pat. Wema ndo hakutaki kabisa kwa ajili ya utumbo wako, huna pa kushika tena Muna. Hapo zinazotembea ni laana za kumkana mama yako mzazi, sio kosa lako wewe kibwengo, ni laana za mama pamoja na za mumeo. Sijawahi kuona binadamu wa aina yako hivi, kumbe sample design yako zipo. Ama kweli Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Umejua kutudhalilisha wanawake, umeishiwa mwanamke wewe. Tumalize hili uanze hata kupika chakula, maana sijui unafanya nini. La, aibu shonguo. Hivyo ndivyo alivyoandika, lakini watu wengi sana waliweza kuchukulia kwa mtazamo tofauti. Kila mmoja alichukulia vile yeye anaona ni sahihi. Kuna ambao walimponda Shishi kwamba kwa nini ameamua kuongea vile, kama kweli ni mdogo wake kwa nini asimfuate private wakaongea. Lakini kuna wengine ambao wakasema kwamba yuko sahihi, kwamba Muna alichofanya kwa sasa sio sahihi, kwa nini asingesubiri hadi 40? Lakini Wa Mitego ameweza ku clear the air kwa kucomment kupitia picha ambayo alikuwa ameposti Shilole, na kwenye comment yake hiyo Nay True Boy bwana, yeye aliweza kumtagi kwanza Shilole, then akawa ameandika Shilole Zainabu, nadhani ulimiss to media dadangu, nadhani umefanikiwa kiasi chake, ulichokosea ni issue ulioingilia, yani gia yako. Sioni alichokosea huyo unayedai ni mdogo wako. Muna yuko sahihi, ameongea wengi walichotaka kusikia, nini kilikuwa kinamsumbua Patrick. Sasa ungetaka kiki, mngeenda bichi na uchebe wako, mnavua nguo zote, mnapiga picha, alafu mnaposti bila hata caption. Ungeona kiki yake ingekuwa noma. But kwa hili la Muna umejichoresha na unaonekana ulikuwa unatafuta dash dash. Mtazamo wangu tu huo. Hivyo ndivyo yeye alivyoweza kumjibu. Lakini sio hii tu, ameandika comments nyingi sana Nay wa Mitego, lakini pamoja na comments alizoandika ni kwamba kama anataka kuachia wimbo aachie tu, lakini sio kutafuta kiki kwa kupitia suala la Muna. Hivyo ndivyo alivyomwambia Nay wa Mitego Shilole. Kama wengi mtakuwa mmefuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii, Shilole aliweza kuongea kuhusiana na suala la Muna kupitia media tofauti tofauti, na aliweza kufunguka vitu vingi sana. Akasema yeye kama mwanamke, kama mzazi au kama mama amejisikia vibaya sana. Sasa hii hapo naileta kwako wewe mtazamaji wa Global TV. Iko hivi, Shilole kusimama kwenye vyombo vya habari na kuongea kuhusiana na suala la Muna ni sahihi? Kama sio sahihi, kwa nini? Na kama ni sahihi, je, ni kwa nini pia? Drop comment yako hapo chini, then kila kitu kitakuwa vizuri kabisa. Mimi hapa ninaitwa Given Mashishanga, lakini zaidi tu ni kusihi mtazamaji wa Global TV kwa info updates na story kali kama hizi, sisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Global TV Online, lakini pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Vile vile unaweza ka download app ya Global Publishers kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS, na hapo utakuwa wa kwanza kabisa kupokea taarifa mbalimbali zinazoruka kupitia Global TV na Global Publishers. Mimi sina la ziada and stay watch Global TV.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe. Kamata.
Tabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.